Okay, fine, nimekukubalia.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Naomba ujue hili. Hakuna kitu nachukia kama uongo.
Yaani kuhusiana na hilo ondoa shaka. Yaani ondoa shaka kabisa yani. Sabina,
Sihitaji kuchezewa.
yaani ondoa shaka kuhusiana na hilo, naomba uniamini kwa asilimia zote. Naomba uniamini Sabina. Ondoa kabisa kabisa, ondoa shaka Sabina.
Kweli?
Nakupenda. Yaani nakufuatilia na unalitambua kwamba nakupenda. Najua tu unajua kwamba nakupenda, ila unafanya makusudi kunisumbua.
Wala hata wala.
Ndio. Ndio pita tu.
Sogea huku mwanangu.
Si upite.
Mimi siwezi nikapita katikati, sogea hivi.
Si, sawa, pita tu. Nenda.
Na kakaa tu kia sala sala.
Nenda bwana, na kidugu chako tafikiri ndege jioni bwana ise. Mtu mwingine bwana sio ni vipi, achana naye. Muone kwanza. Achana naye tu. Yaani kiukweli ndio hivyo. Sabina nakupenda. Rais utafikiri vile ulijui.
Baba nilikukazia, lakini wewe ukaja ukatupia lile dongo. Sogea sijui kiduku kama nini sijui.
Sasa mimi nakwambia bwana, pita hapa katikati, naona mwenzangu nani, ukaze wapi?
Sasa mimi nataka nikaze.
Ndio bwana
Ndio pale nilivyokaza, nikapiga jicho hivi. Namwangalia mtoto huyu hapa huyu. Nimemkaribia hivi, mtoto rangi nzuri.
Kaka, yani huwezi amini. Siamini kwanza kama amenikubalia.
Ila mwanangu wewe mbaya.
Kaka sikushindi wewe.
Wewe sikuwezi.
Say.
Kwa hiyo ameingia kingi.
Kaka nikwambie kitu. Yaani sijui nikwambiaje.
Yaani mimi lazima nikulipe.
Utaanzia wapi?
Nitatafuta mtoto mkali.
Wapi wewe? Mtaani kwetu hapa?
Goyali.
Mtaani kwetu hapa?
Sio hapa, mimi naenda kumtoa mtoto huko.
Ya.
Wewe unafanya mazeni mtoto akija hapa mtoto yani ile Goyali mwenyewe ukimwangalia, yani wewe mimi lazima nikulipe.
Wewe. Wewe maisha.
Subiri Goyali.
Mtoto umemuonaje kwanza mtoto unamwonaje?
Goyali. Mtoto mkali mwanangu.
La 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 la.
Down to down to.
Lakini sasa lakini ungeniharibia brother. Mwambia pita kati hapa.
Mimi nikasema bana sipiti kakaza nikamwambia mwanangu mimi hapa sipiti kati.
Si yani kama yani nikasema sasa huyu jamaa wangu aisee.
Ila na wewe mwanangu leo mara kidogo kama ndege nini sijui.
Sasa mimi mbona umenikazia hapa, nikasema mimi bwana nimependa mimi nimpeperushe.
Ila mwanangu kile kifaa
Aisee, kwa mtoto ni mzuri, sikuficha, amenichanganya akili. Yaani amenichanganya.
Black Beauty.
Haki ya Mungu, yani sio nikwambiaje. Yaani baba, yani ndugu yangu acha tu asi.
Mwana babu umeopoa.
Ana dua pia Mwenyezi Mungu amenisaidia.
Mungu wapi kwenye mambo haya? Mungu anakuwepo wapi baba? Kwani unataka oe?
Mtanguliza Mungu kwa kila jambo.
Wapi?
Oho. Si.
Hamna kitu kama hicho. Watu wakitaka kwenda kunywa pombe pia unatangulize Mungu.
Aba yeye lazima mimi nakwambia bwana.
Hapo unamsingizia Mungu Ila baba kile chombo nakulipa.
Oho. Hansi huwezi. Mimi nakwambia tuwekane dau.
Goyali nakulipa.
Tuwekane dau.
Kitu kikali nakitoa huko mbele.
Sawa. Haya haina shida. Labda keki imetapikwa sio na mchina.
Amna hii baby, hii picha ilipendeza unajua. Baby imekaa vizuri. Unajua hii picha tuli pose ilikuwa nzuri kishazi gani. Alafu akasema nitakuwa unaniwekea kishoka. Achana na hii baby, yani baby.
Mimi sina neno.
Naomba simu.
Sasa nakuuliza.
Sawa. Ungetaka kujua usingenipokonya simu.
Mama tuna maneno mengi sana. Sisi nani? Ewe kahaba. Ndio kahaba mmoja wa kuchukua mabwana za watu eh? Nani wewe?
Endelea kuongea. Kama ungetaka kujua ukweli, usingenipokonya simu. Huyo ni mama yangu.
Sasa mbona usiniambie mapema mpaka nakuwa maneno mabaya? Kwa nini umemsave hivyo?
Kusave jina sio tatizo. Nimemsave my life kwa sababu ni maisha yangu. Huyu ni mpenzi wangu, na nafasi kama mpenzi wangu. Na huyu ni mama yangu pia na nafasi kama mama yangu.
Sasa kwa nini usingeniambia mpenzi wangu?
Sawa. Nilishakwambia kwamba punguza wivu. Jaribu kuumiliki moyo wako, sawa? Okay, hebu angalia kama ungekuwa umemtukana mama.
Naomba basi unisamehe.
Oya Fadi. Fadi.
Vipi bro?
Sasa vipi mdogo wangu? Sasa mbona unakuwa na mawazo hivi barabarani na kuita mara mbili mbili?
Acha tu kakaangu.
Nini shida tena?
Huwezi amini bro, yani nimekutana dada moja hapo chini, simjui, sio kumuona hata siku moja katika macho yangu.
Eh?
Kuniona tu anambia, oh, umekula chakula changu umekimbia siku zile. Nikamwambia mama, mimi sije kulaga hata mgawani. Anaanza kung'ang'ania, nigela. Nikamwambia mama, sio mimi. Mimi sije kulaga hata mgawani hata siku moja. Yaani sije kulaga mgawani. Ang'ang'anisia watu wamejaa hivi.
Kwa hiyo ina maana ni mwanamke ndo amekuamsha popo kiasi siku mdogo wangu.
Ni mwanamke sasa angefanya hiyo ndugu yangu, watu wamejaa hivi, mimi ningeweza kufanya nini ese?
Kwa hiyo ikawaje?
Sasa katokea mshikaji fulani hivi.
Eh.
Si ndo akanilipia hiyo hela kwa mama bwana.
Kwa hiyo kama mambo yakawa yameisha.
Yameisha, lakini sikuficha kama ule mshikaji kaka sio mshikaji kuja kunisaidia. Wallahi na hapo singeamini juani.
Sasa si umshukuru Mungu.
Yaani kitu ambacho kwa nafanya ile sasa sio hivyo.
Sikiliza mdogo wangu. Mshukuru Mungu tu bwana, mambo kama yameshaisha, mshukuru Mungu. Haina haja kutembea na mawazo barabarani huku. Ila usijali. Baadaye nitakutafuta.
Haina shida bro.
Haya, usijali.
Poa.
Haya mdogo wangu.
Mume wangu, hayo ni makubaliano yangu mimi na wewe.
Ndio mke wangu. Sawa, nimekusikia.
Tukishafikia mahali tukakubaliana, haina shida.
Sawa, nimekusikia.
Ndiyo.
Na mimi nimekusikia tu.
Basi nimefurahi. Ndio maana nakupenda.
Sawa, hata mimi nakupenda vile vile. Si mke wangu bwana wewe.
Asante, nashukuru sana.
Isipokuwa leo nimeamka asubuhi najisikia vibaya mwili wote, yani uchungu, hata sijui kwa nini.
Kwa nini?
Hata sielewi.
Kwa hiyo uelewi. Mume wangu umezeeka.
Nakwambia. Unasemaje?
Ni uzee.
Uzee mimi huu, uzee. Eh? Namna hii ni mzee.
Jamani.
Naweza kupiga kama teke na nini unaniambia mimi mzee?
Yaani unanichekesha. Kwa hiyo unajikakamua wewe bado kijana. Mume wangu, Hansi ana miaka mingapi?
Jamani. Ndio Hansi mkubwa.
Sasa kama Hansi ni mkubwa, si tutakuwa watoto?
Eh? Lakini hata hivyo sijazeeka kama hivyo unavyoniambia mimi. Eh?
Mume wangu na ubishi fulani. Haya, sawa basi wewe ni kijana. Nikuite kijana na Hansi nimuite kijana.
Hapana, hapana, ndio nipe heshima yangu, ni mtu mzima, sawa ni mzee, lakini na nguvu.
Hebu kubali umezeeka bwana.
Kwanza Hansi yupo?
Mimi nimekuambia Hansi ni mkubwa sasa. Yuko na mwenzake ndio.
Mwenzake nani?
Mchumba wake.
Mchumba wake? Nani?
Sara.
Sara huyu huyu. Huyu huyu Sara.
Ndio.
Naomba uniitie.
Bwana waache watoto jamani, mume wangu mbona uko hivyo?
Nakwambia hivi, naomba uniitie Hansi, nina shida naye.
Hansi.
Nakuja mama.
Njoo mwanangu. Baba yako anakuita. Njoo babako anakuita.
Shikamoo baba.
Maraba.
Shikamoo mama.
Maraba mwanangu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani baba.
Ulikuwa ndani?
Ndio.
Mama yako amekuita mara ya kwanza, mara ya pili ndio naitikia. Mbona mnaita madharau hivi?
Baba, nilikuwa sijasikia.
Ulikuwa ndani na nani?
Peke yangu baba.
Ulikuwa ndani peke yako?
Ndio.
Mama Hansi siku hizi analeta uongo uzeeni na wewe.
Jamani mume wangu, mimi nimeviona viatu vya Sara mlangoni kwa Hansi. Nidanganye ili iweje jamani? We Hansi.
Baba, ni kweli Sara alikuwepo lakini ameondoka muda tu.
Sara huyu huyu.
Ndio baba.
Huyu Sara nisompenda mimi. Tunatukanwa hapa kwa sababu huyu huyu Sara. Eh? Umelogwa wewe.
Baba, ni kweli Sara alikuwepo lakini ameondoka muda tu. Baba, mzazi bora ni yule ambaye anapenda kuona furaha mtoto wake. Hakuna mzazi anayependa kuona maumivu ya moyo wa mtoto wake. Mama, baba,
Nakusikia mwanangu.
nampenda sana Sara.
Mama Hansi. Huyu Sara kabila gani wewe kwanza kina Sara? Eh?
Hata sijui.
Wamemloga nini mtoto huyu? Hey, mtoto asikii wala nini.
Sijui mume wangu.
Sara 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 Sara.
Hata sijui baba.
Sasa tufanyeje?
Wamependana bwana, we waache. Waache wamependana.
Watajua wenyewe. Watajua wenyewe.
Umeanza sasa. Kuonekana chizi. Sio kinakufaa uvae mwenyewe.
Yeah, neza. Yaani najihisi nimeenjoy sana leo.
Kweli?
Yeah, yani mazingira mazuri. Yani ningekosa kuhudhuria, ningekosa vitu vingi sana.
Na ungekosa vitu vingi kweli.
Yeah. Wow. Baby.
Unapenda picha?
Sara.
Yeah.
Naomba tuachane na haya ambayo tunafanya sasa. Turudi kwenye uhalisia kabisa. Sara, nakupenda sana.
Mimi nakupenda.
Yaani
sema huo hutaki tu kunielewa.
Mimi nakuelewa mno.
Unasema unahofia kuhusu mama yangu, kwani mama yangu anahusiana nini na mapenzi yetu?
Hapana, nakuwa nakosa amani kabisa. Yaani kila kadri ninavyofikiria mama yako nakosa la.
Oh, unajali kuhusu mapenzi yetu, unajali kuhusu mama yangu.
Baby.
Mbona umechelewa?
Mimi jamani nilikuwa naangalia mazingira.
Mazingira zaidi dakika 30 zimeshapita mpenzi.
Nimesema tu niangalie angalie huko mazingira.
Sasa hebu tazama msitu ulikuwa mkubwa namna hii. Unazunguka peke yako ndani ya msitu namna hii. Kwanza baby, huoni ni hatari?
Basi.
Mimi sipendagi bwana. Unajua sometimes kuja kutiana ma pressure tu bure. Ukiwa mtu akikupenda bado una nini bana. Bana bana mimi sipendi sawa. Wewe unapenda kunyanyasa sababu unajua mimi nakupenda.
Namna bana.
Mimi sipendi bana.
Oi. Ah bwana, mambo gani tunazinguana babu? Okay, sikia. Tuanze kwanza tukasikiliza. Sema. Okay?
Wewe Mabuba.
Mzee baba.
Hivi Eliza ameenda wapi?
Sasa Fadi, mimi naeliza wapi na wapi mzee baba, wakati niko na mtoto mkali hapa, mrembo wa dunia, nimetulia tu tunakula yetu.
Maana ni muda mrefu, ndio maana akasema simama hapa hivi, naona hata simuoni muda mrefu sasa hivi unajua.
Unajua bibi ni serious. Yaani unakuta mwenzetu labda akapotelea huko. Yaani mtu, hebu tunyanyuke tukamtafute.
Fadi, inabidi yaani inatupasa na tuwashtue na kina Tezi.
Poa.
Lakini unajua ni kweli mwenzetu kaondoka muda mrefu sana.
Sasa sikiliza Shem.
Cha msingi hapa ni tumtafute tu tujue aliko. Tukianza kubishana sijui ni nini. Hebu twendeni.
Tatizo ngoja, huyu manzi mwenyewe ni kisirani kinyama, tunamjua huyu.
Tuonyeshe tu njia.
Unajua yaani tukamtafute tu.
Hatupite.
Vipi nyie mmekosa nini huko?
Mbona mko spidi hivyo jamani?
Shangaa shoga yangu.
Oya.
Sara, hujamuona Eliza?
Hapana.
Oya Tezi. Eliza haonekani babu.
Wewe si mlikuwa naye?
Ah, Eliza haonekani.
Eliza haonekani ni saa la 4 ile.
Kaka.
Mnanitisha sasa jamani.
Yaani tusipoteze muda.
Ndio.
Hebu tuondoke sasa hivi tupite kama ni huku au huku.
Kwani si mlikuwa naye nyie?
Aliondoka bila kuaga, nisikizeni. Tulikuwa tumekaa naye pale. Aliondoka bila kuaga.
Okay, sasa sikiliza, oya Mabuba, Tezi, sikilizeni Johnson, sisi ni watoto wa kiume. Sawa Fahad, tuongezeni ile jahazi tumtafute huyo Eliza.
Hamna noma, hebu tufanye.
Hamna bwana.
Sikilizeni basi.
Lakini
asemi
tuondokeni, muda umeisha.
Lakini yeye ni mtu mzima bwana.
Hapana. Kama tuendeni basi tumtafute basi. Sio mtu mzima
Mabuba, hebu tuondokeni.
Yeye ni mtu mzima kama kuja atakuja. Bwana mimi siendi bwana.
Twende bana.
Ah, kwa nini si mtu mzima?
Wewe mjali mwenzie bwana.
Sio hivyo. Eliza!
Eliza! Jamani, hebu punguzeni sauti.
Eliza!
Hamna hata dalili zozote za
Kwanza kuna mimba nyingi.
Eliza!
Oya Tezi.
Tunafanyaje babu? Hakuna hata dalili zozote babu.
Jamani, tusikate tamaa ise.
Sasa tunafanyaje sasa?
Jamani, kuna vita. Ah, si inabidi tuende hivi. Baby, tuende hivi.
Oya basi nyie piteni hivyo hapo tunapita hivi.
Inabidi tugawanyike.
Unajua kama kumtafuta tunamtafuta sana.
Nyie piteni hivi.
Mimi hata mimi nishachoka bwana.
Eliza!
Eliza!
Ah.
Eliza! Eliza!
Eliza.
Eliza!
Eliza.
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 Umefanya nini tena rafiki yangu?
Eliza.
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 Tena rafiki yangu.
Eliza jamani, Eliza.
Asi, mimi sikutaka jamani.
Asi.
Sara, lakini huu sio muda wa kulaumiana.
Sikutegemea kama itakuja kutokea
Oa, sio na mbili. Oa, tuondokeni ase.
Wacha upuuzi wewe, hatuwezi kuondoka bila kujua chanzo cha mwenzetu.
Sisi nikwambie, hii sehemu sio salama hata kidogo.
Hatuwezi kuondoka mpaka tupate chanzo kwa nini mwenzetu amefariki.
Oh, tuondokeni, sehemu sio, hii sehemu sio salama kabisa. Tuondokeni jamani.
Narudia kusema acha upuuzi.
Anachosema Tezi ni kweli. Hatuwezi kuondoka mpaka tujue sababu kilichopelekea kifo cha mwenzetu.
Mwenzetu ameshafariki sasa hivi tunaenda wapi?
Mimi siwezi kuendelea kuishi hapa.
Toka, nenda.
Mimi siwezi kweli, mimi siwezi.
Nenda.
Oh, tuondokeni jamani.
Nenda.
Acheni kubishana.
Hatuwezi kufuata mjinga mmoja tu.
Mwenzetu tuondoke.
Hunta.
Frida. Frida.
Frida.
Frida.
Frida.
Frida.
Frida. Hunta. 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 Hunta.
Hoja. Hoja. Tunga sema ho. Tunga sema ho.
Hunta.
Hoja. Hoja. Hoja.
Tunga sema ho. Tunga sema ho. Tunga sema ho. Tunga sema ho. Hunta. Chonto hunta. Chonto hunta. Chonto hunta. Tunga sema ho. Tunga sema ho. Tunga sema ho. Tunga sema ho.
Papoli. Papoli. Papoli palala. Papoli palala.
Shekanu. Shekanu. Chonto. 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 Chonto.
Haya.
Chonto.
Sawa sawa.
Chonto.
Hoja hoja.
Hunta.
Hoja.
Chonto. Chonto. Hunta.
Hoja.
Hunta. Chonto. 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 Chonto.
Hoja.
Chonto.
Hoja.
Chonto.
Hoja.
Chonto. Chonto.
Hoja.
Chonto. Hunta. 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 Chonto. Chonto. Chonto.
Jamani.
Chonto. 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 Hunta. Chonto. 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 Chonto.
Songa sema huu. Songa sema huu. Songa sema huu. Songa sema huu.
Shekeru. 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 Kako? Shekeru. Shekeru. Hai! Hai! Pia kako.